Wa kwanza ni Reubeni, inayo maana hiyo jina ona mwana. Wa pili ni Simeoni, inayo maana kusikia. Wa tatu ni Lawi, inayo maana kuungwa. Wa nne ni Yuda, maana ni sifa. Wa tano ni Dani, maana yake kushukuru, kuhukumu. Wa sita ni Naftali, maana yake kushindania. Wa saba ni Gadi. Akamubebea yule ambaye hakuongea naye, naye akasema nitashoneshea kanzu yule ambaye wa mke wangu ambaye niliongea naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye alichunga ahadi, akasema hata kama ninamaliza kutumika mnaniletea Lea, lakini nikizala naye sitafanya desturi ya Waisraeli. Wanasema maziwa iko ndani ya bie, maziwa ya baridi iko ndani ya bie. Sababu nilisoma neno la Mungu likaniambia mtu mzuri anatoshaka ndani ya hazina yake vitu vizuri, na mtu mbaya anatosha ndani ya hazina yake vitu vibaya. Adui wa Wakristo ni nani? Ni Shetani. Mungu atusaidie sana. Hii habari ambayo tunasoma hapa ni habari ya Yosefu. Yakobo akatumika miaka 7. Wakati alimaliza kutumika miaka 7, akasema, akaambia baba mkwe yake, yaani mjomba wake, akasema nimemaliza kazi, sasa hapa unipatie mke wangu. Labani akambebea mkubwa yake na Rakeli, yaani Lea. Wakati ulipokucha asubuhi, Yakobo akakutana yule aliyeongea naye sie, akamwambia juu ya nini niliomba Rakeli mkaniletea Lea? Akamwambia katika Israeli si halali mtu kuolewa ni mdogo na mkubwa wake iko tu na waine. Na Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohane sura yake ya 15 mstari wa 18 tarukia na mstari wa 25. Kama tumepata tusome katika jina la Yesu Kristo. Kama tumepata tusome katika jina la Yesu. Na Israeli alipenda Yosefu kuliko wana wake wote, kwa sababu alikuwa mwana wake wa uzee. Akamfanyizia vazi la rangi mbalimbali. Ndugu zake wakaona ya kama baba yao alimpenda kuliko ndugu zake zote, wakamchukia, wala hawakuweza kusemezana naye kwa salama. Ni neno la Bwana. Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohane sura yake ya 15 mstari ule wa 18 na wa 25. Kama tumepata tusome katika jina la Yesu. Kama dunia ikiwachukia ninyi, mnajua ya kama ilinichukia mimi mbele ya kuwachukia ninyi. Amena. 25. Lakini ili litimie neno lililoandikwa katika Torati yao, walinichukia bure. Amena. Tunaweza kuketi. Kila mara ninaposimama mbele ya watakatifu wa Mungu au mbele ya wateule wa Bwana, ninasikia oga sana. Maana kila mara ninaposimama ninasikia oga. Sababu gani? Mahali hapa ninaposimama, ninasimama juu ya kaburi za watu wengi. Unasema kaburi maana yake nini? Maana kuna watu ambao walitamka Yesu pia, walisema Yesu mzuri, wamekwisha toweka, hawako. Sasa kuona sisi tungali hai na tunasimama hapa ni neema ya Bwana. Tushangilie neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa na wakati kila mara mtumishi wa Mungu anasimama mbele ya mkutano au mbele yenu, usiwaze iko nasema mambo ya ziaka, mambo diskuru, mambo ya ovyo, mambo bure. Maana kuna watu ambao wanahusika mbele ya Mungu kusema mambo bure. Sasa maneno ambayo tunasema haiko mambo bure. Maneno haya ambayo tumesoma Nimechambua neno moja au neno kubwa ambalo tutakalozungumzia mchana wa leo linalosema hivi: chuki ya adui haiwezi kuzuia mpango wa Mungu. Chuki ya adui haiwezi kuzuia mpango wa Mungu. Amen. Adui ni nani? Adui ni nani? Adui wa Wakristo ni nani? Maana ukisoma barua ya Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 8 inasema, tusome maana tujue adui ni nani. Inasema hivi: muwe na kiasi na kuangalia adui yenu shetani kama simba ananguruma, anazunguka akitafuta mtu amumeze. Amen. Tuwe na kiasi na tuangalie sana, maana adui wetu shetani ananguruma kama nani? Akitafuta mtu amumeze. Watu wengi wanatumikia Mungu leo, lakini shetani alishaka wameza. Maana kusudi ujue nyumba hii ni kafetaria, kusudi ujue ndani ya nyumba muna maziwa ya pie, unaoneaka wapi? Niko nauliza, kusudi ujue kama ndani ya nyumba muna maziwa, unaonea wapi? Wanaandikaka pancarte nje, wanasema maziwa iko ndani ya pie, maziwa ya baridi iko ndani ya pie. Sababu nilisoma neno la Mungu likaniambia mtu mzuri anatoshaka ndani ya hazina yake vitu vizuri, na mtu mbaya anatosha ndani ya hazina yake vitu vibaya. Adui wa Wakristo ni nani? Ni shetani. Mungu atusaidie sana. Hii habari ambayo tunasoma hapa ni habari ya Yosefu. Maana ukisoma Mwanzo 32 mstari wa 28 inasema hii ni habari ya Yosefu. Wakati tunasema Yosefu ni mtoto wa Yakobo, wakati tunasoma tunasema Yosefu Yakobo, tunasema Israeli. Wakati tunasema Israeli tunasema nani? Yakobo. Mungu atusaidie sana. Yakobo huyu, habari hii inatueleza maana Yusufu ni mwana wa Yakobo. Hii ni wakati ambao Yakobo huyu alikuwa akiwindwa na mkubwa yake Esau. Sasa wakati alipokimbia akakimbilia kwa mjomba wake Labani. Wakati alifika huko akauliza wale ambao walikuwa wananyesha kondoo, akauliza jina la baba, jina yake Labani. Wakati alimuuliza akajikuta kumbe iko kwao ni mjomba wake. Sasa habari zake ni ndefu. Wakati alifika huko, Labani mjomba wake akamwambia, ninakupenda sana mtoto wangu, lakini hautanitumikia kwa bure. Akamwambia unitumikie. Akamwambia mimi nitakutumikia miaka 7, lakini na wewe utanipa nini? Mwanamke. Yakobo akatumika, kumbe aliongea na binti wa pili wa Labani, yaani Rakeli. Katika Israeli ilikuwa shida kusudi msika mdogo aolewe na mkubwa angali ndani ya nyumba. Yakobo akatumika miaka 7. Wakati alimaliza kutumika miaka 7, akasema, akaambia baba mkwe yake, yaani mjomba wake, akasema nimemaliza kazi, sasa hapa unipatie mke wangu. Labani akambebea mkubwa yake na Rakeli, yaani Lea. Wakati ulipokucha asubuhi, Yakobo akakutana yule aliyeongea naye sie, akamwambia juu ya nini niliomba Rakeli mkaniletea Lea?
Akamwambia katika Israeli si halali mtu kuolewa ni mdogo na mkubwa wake iko. Akamwambia inakubidi tena utumike zingine miaka ngapi? 7 kusudi upate ule mwenyewe ulipenda. Lakini Yakobo akatimiza ahadi ambaye aliongea na ule msika mdogo ambaye aliongea naye tu ya kwanza. Maana watu wanaonaka watu kama wanarunga kurunga ndoa ndani ya kanisa au kiserikali ni semole tu. Ile wakati tunaambiaga vile tunapendana, ile deja mnarunga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ile wakati anasema ninakupenda nao ninakupenda, maana mmepatana. Kanisa, serikali ni sembole tu kuonesha watu kama mlipendana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ni wakati huu huko tunasoma mahali hapo. Yakobo alipenda Yosefu kuliko wana wake wote, akamshoneshea vazi. Biblia zingine zinasema ni vazi, zingine zinasema ni kanzu. Sasa yangu inasema akamfanyia vazi ya rangi mbalimbali. Wandugu zake walipoona hiyo vazi wakamchukia, wakajua kama baba yake alipenda Yosefu kuliko wana wake wote. Na katika nchi ya Israeli mtu ambaye walikuwa wanashoneshea hiyo vazi walikuwa wazaliwa wa kwanza tu. Lakini Yakobo akaishoneshea nani? Yosefu, mtoto wa mwisho. Ni sababu gani? Katika Israeli walikuwa wanashoneshea wazaliwa wa kwanza hiyo kanzu, lakini Yakobo yeye akaishoneshea nani? Yosefu. Biblia inatuambia alikuwa mtoto wake wa nini? Wa uzee. Sasa nawauliza, juu ya nini alishoneshea Yosefu mwana wake wa uzee na watoto wake wa kwanza hakuwashoneshea? Ni juu ya nini? Ni kwa sababu alienda kuchumbia kwa mkwe yake Labani, akachumbia msika mdogo. Wakati ya siku zilipoenea, akishamaliza kuchumbia, wakamubebea yule ambaye hakuongea naye, naye akasema nitashoneshea kanzu yule ambaye wa mke wangu ambaye niliongea naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye alichunga ahadi, akasema hata kama ninamaliza kutumika mnaniletea Lea, lakini nikizala naye sitafanya desturi ya Waisraeli. Ndachunga ule ambaye tuliongea naye, ndio ndashoneshea mtoto ambaye nazala naye kanzu. Shida ni kwamba wakati alimaliza hizo miaka 7 za pili za kusudi apate Rakeli, Rakeli wakati alifika kwake akakuwa tasa. Wakati alikuwa tasa, Lea akazaa watoto. Sasa watoto Yakobo alizaa ni watoto 13. Wa kwanza ni Reubeni, inayo maana hiyo jina ona mwana. Wa pili ni Simeoni, inayo maana kusikia. Wa tatu ni Lawi, inayo maana kuungwa. Wa nne ni Yuda, maana ni sifa. Wa tano ni Dani, maana yake kushukuru, kuhukumu. Wa sita ni Naftali, maana yake kushindania. Wa saba ni Gadi, maana yake kikosi. Gadi maana yake kikosi. Mtakwetu wanasema ngo igitero. Mungu wetu atusaidie sana. Wa munane ni Aseri, maana yake furaha. Wa kenda ni Isakari, maana yake mshahara. Wa 10 ni Zebuloni, maana yake makao. Wa 11 ni Dina, msika mmoja ambaye alizaa ni Dina, maana yake hukumu. Wa 12 ni Yosefu, maana yake kuongezeka. Wa 13 alimuita Benjamini. Lakini huyu Benjamini, wakati mama yake alipofika wakati ya utungu anataka zaa, ile mimba ikamuua. Na wakati alipoanza haya kufa, akamuita Benoni, inayo maana mwana wa huzuni. Wakati mama yake alipokufa anamuita Benoni, mwana wa huzuni.
Wakati baba yake alifika hapa akamwita Benjamini, maana yake mtoto wangu wa mkono wa kuume. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma Mwanzo 35 sura yake ya 17 hadi 19 utaelewa mambo hayo. Mungu wetu atusaidie sana. Lakini tuna neno linalosema chuki ya adui haiwezi kuzuia nini? Mpango wa Mungu.